Hello, nakukaribisha sana katika channel hii ya Rita Finance ambayo tunajifunza masuala mbalimbali ya fedha na ya kijamii, na inakujia katika lugha adhimu ya Kiswahili na tumeipa jina ya Rita Swahili Series. Kama huja subscribe katika channel hii, tafadhali fanya hivyo na usisahau kushare video hii na marafiki zako, washikaji wenzako, wafanyakazi wenzako, wanafunzi wenzako na mtu yote yule ambaye unadhani atanufaika na mafundisho yanayotolewa katika channel hii. Usisahau pia kulike video hii na kubonyeza kile kitufe cha notification ili uweze kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tuna upload video mpya katika channel hii. Jina langu mimi ni Rita JL na karibu uungane nami katika episode hii ya leo. Katika episode ya leo nimeipa jina ilinichukua miaka 30 kuchora ndani ya sekunde 30, hivyo itakugharimu dola milioni 1. Haya yalikuwa ni majibu ya Pablo Picasso katika kisa cha kweli ambacho kilitokea wakati wa uhai wake. Na Pablo Picasso, hiki kisa chake kimekuwa ni case study inayotumiwa na watu wengi sana duniani katika kutoa mafunzo kwa namna moja au nyingine kwa watu wao kuhusiana na thamani ya Pablo Picasso katika vipaji vyake na jinsi pia alivyowekeza katika muda na kuweza kujiletea kipato. Sasa karibu ungane nami katika episodi hii ya leo ambapo tutajifunza juu ya Pablo Picasso na uhusiano mkubwa kati ya kutumia kipaji chako na kujiingizia kipato. Karibu uungane nami. Sasa hadithi hii ya kweli kumuhusu Pablo Picasso aliyezaliwa mwaka 1881 na kufariki mwaka 1973. Pablo Picasso alikuwa ni Mhispania ambaye alizaliwa na vipaji vingi kama uchoraji, uchongaji wa sanamu, ushairi na vingine vingi, na vipaji hivi ndivyo vilivyompa umaarufu mkubwa sana duniani Pablo Picasso. Sehemu kubwa ya maisha yake ya Pablo Picasso aliyaishi Ufaransa. Picasso alijua thamani ya kipaji chake. Sasa mwanzoni wa miaka ya 1900 kuna mwanamke mmoja alikuwa akipita katika mitaa ya Ufaransa ambapo alimuona Picasso pembeni akiwa anachora michoro yake. Sasa mazungumzo yao yalikuwa hivi. Yule mwanamke alimfuata Picasso na kumuuliza, "Je, wewe si Pablo Picasso?" Picasso alimjibu kwa kifupi sana, akamwambia, "Naam, ndimi." Na Picasso alipomjibu huyu mwanamke, alimjibu bila hata kumwangalia usoni. Alimjibu huku akiendelea kuchora mchoro wake. Yule mwanamke akaendelea kusema, "Picasso, ni vyema tumeonana. Mimi ni shabiki wako mkubwa sana." Naye Picasso akamjibu kwa kifupi kama kawaida yake, "Nafurahia pia." Yule mwanamke alitoa karatasi na penseli na kumwomba Picasso amchoree mchoro katika ile karatasi. Picasso alikubali mara moja na alichukua ile karatasi na ile penseli na kuanza kuchora, na kwa muda mfupi mno Picasso alichora mchoro mzuri sana na kumpatia yule mwanamke. Sasa yule mwanamke alistaajabu sana na kusema, "Oh, Picasso, safi sana." Na alipoipokea ile karatasi na kutoa maneno hayo ya kustaajabu, yule mwanamke alianza kuondoka zake, na ndipo Picasso akamfuata na akamwambia, "Mwanamke mpendwa, hiyo itakugharimu dola milioni 1." Yule mwanamke akasema, "Picasso, itakuwaje dola milioni 1 ilhali ilichukua sekunde 30 tu kuchora?" Sasa ndipo Picasso akamjibu haya maneno, "Mwanamke mpendwa, ilinichukua miaka 30 kuweza kufanya mchoro huu ndani ya sekunde 30." Sasa story hii inatufundisha kwamba tujitahidi kugundua vipaji tulivyonavyo ili tuvitumie vyote na kutumia kipaji Mungu alichotupa sawa sawa. Na pia ni vyema tuweze tukabadili kipaji chetu kiwe kazi kama alivyofanya Pablo Picasso na kuweza kutuingizia kipato. Hii tumeiona sana kama kwa watu kama waimbaji, wanamuziki, kama wachoraji. Kipaji pia kinatumiwa kama kwa wachekeshaji, wanatumia vile vipaji vyao ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa kama njia mojawapo ya kuwaingizia kipato. Kuna msemo mmoja kutoka kwa Leo Buscaglia ambaye alisema, kipaji chako ni zawadi ya Mungu kwako. Unachofanya na zawadi hiyo ni kumrudishia Mungu. Unachofanya na zawadi hiyo ni zawadi yako, unamrudishia Mungu. Hivyo Picasso alijua thamani ya kipaji chake, lakini zaidi sana alitambua kuwa aliwekeza rasilimali yenye thamani kubwa zaidi kuweza kujipatia uwezo huo mkubwa wa kuchora. Yeye aliwekeza kwenye rasilimali ya muda na muda ukamlipa kwa kutengeneza rasilimali fedha. Ubora wa michoro aliokuwa anachora Picasso ulitokana na wingi wa muda alioweza kukaa na kujifunza kuchora, hata akawa na mkono mwepesi wa kuweza kuchora. Hivyo nasi tujitahidi kutumia vizuri vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu anakuwa ametupa na vikaweza kutuingizia kipato. Mimi jina langu ni Rita JL na tukutane tena katika episode nyingine kwa ajili ya kujifunza mambo mengine. Asante na nakutakia wakati mwema.